Na ripoti kutoka katika mtaa wa Block D uliopo kwenye kata ya Engutoto ni jijini Arusha ni kuhusiana na tukio la kijana mwenye umri wa miaka 34 ajulikanaye kwa jina la Henry Tumaini Lekule ambaye ameuawa usiku wa kuamkia Jumatatu na watu wasiojulikana. Mwili wake umekutwa na majeraha tofauti tofauti kichwani na maeneo mengine kwa kile ambacho kinahusishwa tukio hilo na wivu wa kimapenzi. Lakini mwili wake huo ambao umekutwa umetobolewa pia eneo la kisogoni kichwani hapa. Watu hao baada ya kufanya tukio hilo walimtoboa toboa macho, lakini suruali aliyokuwa ameivaa wakamfunga nayo kwenye macho. Lakini vile vile amekutwa akiwa uchi, huku ikionekana kwamba kabla hajauawa na watu hao kwanza walimlawiti kutokana na namna ambavyo alikuwa anaonekana, huku wakikata baadhi ya sehemu za siri za mwili wake, ambapo pia tumezungumza na mashuhuda wa tukio hilo akiwemo baba yake mzazi pamoja na majirani, wakieleza kwamba hata kama kijana huyo Henry alifanya makosa, lakini hakustahili adhabu hiyo ambayo ameuawa kikatili, huku wakilitaka jeshi la polisi kufanya upelelezi wa tukio hilo ambalo limekuwa la kiunyama na kikatili, kwa hali ya kawaida haliwezi kuelezeka.
Naitwa Salim Juma, nipo Block C2. Yeah, ni tukio la kikatili sana kwa sababu kwa mashuhuda wanavyoelezea, walivyomkuta, walichomfanya kwa akili za kibinadamu, binadamu aliyetimamu kama mimi, ukifikiria ni tukio la kikatili na linaumiza sana, na lingekuwa labda linakuhusu kwa namna moja ama nyingine, labda familia, rafiki, ni kitu ambacho ni vigumu kukisahau kwa sababu ameuawa kikatili, kukatwa mapanga, kama anavyosema kumwingilia hizi sehemu zake za njia ya haja kubwa. Ni tukio ambalo silo rafiki kwa kibinadamu. Ukiwa binadamu, ukiwa muumini wa kweli katika dini zote mbili zetu, Kiislamu na Kikristo, ni kitu ambacho sicho cha kiungwana kabisa. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuwa na hofu ya Mungu kwenye jambo kama hili. Kabla ya kufanya jambo, unajua unafanya jambo kwa nani, ni mtu ambaye ana maumivu kama ya kwako. Wewe mwenyewe ukifinywa unasikia maumivu. Sasa imagine mtu anakatwa panga, anakatwa panga maeneo ya kichwa, miguuni, anatobolewa sehemu kadhaa za mwili wake. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaumiza na ni tukio ambalo sio rahisi kulisahau kama binadamu.
Jina naitwa Bariki Sabas Lekule. Ni kijana wa kakaangu aliyefariki. Tukio linasikitisha. Kwanza namna kijana alivyouawa. Kijana aliyeuawa anaitwa Tumaini, Henry Tumaini Lekule. Ni kijana ambaye anafanya kazi za ufundi ufundi, ujenzi, ndio kazi zake, na amekuwa akikaa na babake muda wote, amekuwa anafanya kazi na babake. Sasa babake ameretire, yuko nyumbani, kwa hiyo kijana huwa anakuja kumsalimia babake mara kwa mara. Na siku ya tukio kijana alikuwa kwa babake, ametoka kwa babake majira ya saa 3:30 ndio kijana akaenda kuuawa. Kwa ukweli kijana tumeshampoteza, hatunaye na hatuwezi kumrudisha. Tunachoomba kwa vyombo vya dola vinavyohusika, angalau tupate kujua kwa nini ameuawa kinyama namna ile. Kwa sababu ukijaribu kuangalia alivyouawa, kijana wamembaka, wamemkatakata miguuni na kichwani na kugonga kitu kama msumari ama bisibisi kichwani. Ukiangalia usoni wamemkata panga kubwa sana hapa, alafu wamemkata na macho. Sasa ukijiuliza, kwanza wamefanya tukio la kumbaka, alafu wamemua, alafu wamemtoboa na macho. Manake ni tukio la kusikitisha sana, ni tukio linaloumiza. Kwa nini wafanye hivi vitendo vyote? Hata kama ni ubaya alikuwa amewafanyia, wasingemfanyia vitu vyote. Kama labda angekuwa ameiba kitu cha mtu, wanamuua, wanamwacha. Lakini ukiangalia matukio yote yalivyofuatana, wamemuua mbali, huyu kijana hajauawa hapa. Maana yake alienda kuuawa mbali, alafu akaja akatupwa pale. Kwa sababu ukiangalia eneo la tukio mpaka alipokuja, yani alivyouawa pale, majirani ni wengi mno. Haiwezekani mtu akapigwa mpaka akafa, hakuna jirani hata mmoja aliyesikia. Sasa maana yake walimuua mbali, wakamburuza, wakaja wakatupa pale. Na ukiangalia alikuwa amevuliwa nguo zote, na baada ya kumvua nguo zote ametumia suruali yake kufunga machoni. Sasa na jicho, macho haya yameshatobolewa tobolewa kiasi kwamba Sijui wanaweza kufanyaje, lakini kwa kweli tukio linasikitisha sana. Angalau hata kutupa amani kama familia kwamba kijana ameuawa kwenye mazingira ya kuumia namna hiyo, lakini angalau hata tujue waliomuua ni kitu gani kiliwafanya wakamtesa namna hiyo. Hata ile tu itupe moyo, labda kijana alikuwa amekosea, hatujui. Kwa hiyo angalau tukipata hata hiyo itatusaidia.
Pengine ile tukio yenyewe mnalihusisha na vitu gani?
Hili tukio liko pande mbili. Yani huwezi kuliweka pande mbili au huwezi kuliweka upande mmoja ukasema lisimame hapa, kwa sababu mtu kama amekuibia unamuua, unamwacha, na akikuibia pengine mngeweza mkamchoma moto mkamwacha kama amekamatwa akiiba. Ukiangalia hilo tukio halijakaa hivyo. Ili tukio limekaa sana kwenye masuala ya kimapenzi, kwamba kwa nini uje umbake? Kwa nini umembaka umemaliza? Kwa sababu huwezi kubaka maiti. Maana yake ulimbaka kabla hajafa. Sasa umembaka umemaliza, umemuua. Umemuua umemaliza, unatoboa mpaka macho. Sasa unaona matukio yanaenda kwa kuumiza. Yaani linaumiza, linaumiza, linaumiza tena. Sasa hatuelewi. Huwezi kusema moja kwa moja 100% ni mapenzi, huwezi kusema ni wizi, kwa sababu kijana hakuwahi kuwa na matukio ya namna hiyo ya wizi.
Saba Selekule. Huyo kijana siku ya Jumapili alikuja hapa nyumbani majira kama ya saa 12 hivi. Nilikuwa nimekaa mimi hapa na huyo mzee. Tukakaa hapa tukaongea. Baadaye kidogo mimi nikaingia huko na kibanda kama kaduka huko. Nimeingia huko ile natoka nje sikumuona. Mimi nikajua kijana ameshaondoka. Baadaye baadaye kwenye saa 2 hivi nikamuona huyu amekuja anafuatana na vijana wawili. Wakakaa pale. Kaanza kunywa kunywa vipombe hivi vya kopo hivi. Walinunua vikopo viwili. Wakanywa wakanywa. Kwenye saa 2:30 saa 3 kaanza kumwambia si chali, nenda nyumbani kule kwako ni mbali, giza linaingia, kumeshaingia giza nenda wahi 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 wahi. Mzee, mimi nachukua toyo ya buku hapo. Dakika 5 mimi nafika. Saa 3:30 hivi. Wale wenzake wakaondoka. Kabaki yeye peke yake. Nikamwambia tafadhali naomba ondoka sasa hivi. Ikatokea pikipiki hapa. Wakamwambia tupe 2000. Akasema sitoi 2000 mimi na toyo yangu ya buku. Haya. Ambia wewe panda hiyo pikipiki mimi nalipa hiyo 2000. Akaniambia hapana, kwanza hao wamelewa wataenda kuniangusha. Akaondoka. Akashuka hivi. Kweli sikuangalia pale kama alienda hivi au alirudi hivi, lakini najua na niliona kabisa akishuka kwa hivi. Basi mimi nikafunga kibanda hapa, nikaenda zangu nikalala. Asubuhi ndio tunakutana na hilo tatizo kwenye muda wa saa 4. Jana aliwahi kunilalamikia kwamba amemfumania mwanamke mke wake ndani kwake.
Wapi?
Huko Monduli huko. Aliwahi kuniambia amemfumania, lakini sikuhakikisha kwa sababu maneno ya upande mmoja.
Na huko Monduli alikuwa akifanya nini?
Sijui walidanganyanaje na huyu mwanamke akaenda kuishi kwa wakwe.
Anaka kwa muda gani alikuwa wako?
Kama miaka 5 hivi kama sikosei. Mitano mitatu hivi.
Na amejaliwa watoto wangapi?
Huyu kijana amezaa naye watoto wawili.
Wawili.
Okay.
Lakini huyu mama ana watoto watatu. Mmoja si wa huyo kijana wa kwangu. Huyo mtu labda walikuwa wanamchunguza yuko wapi ili wamfanyie ubaya. Sababu kitendo alichofanyiwa ni cha kinyama na cha kikatili sana.
Nyinyi kama wazazi ni nini ambacho mnakihisi kwenye hili?
Wakati mlivyo
Sina chochote ninachohisi, yani sina mtu ninayemhisi, lakini najua kwamba huyu kijana ameuawa kwa visa. Visa, lakini alifanya hicho kitu sijui.
visa vya namna gani? Wivu wa mapenzi,
Inawezekana labda pia
mali.
mali gani sasa? Ana mali gani anaweza kusababisha auawe?
Alikuwa ni kijana wa namna gani?
Ni fundi ujenzi tu wa kawaida, yani mtu hapa hapa mtaani kufanya vikazi hivi. Sio mtu wa kuweza kuwa na hela hata shilingi 100,000 mfukoni. Hapana.
Tangu mwanzo alikuwa anafanya shughuli hizo?
Ndio.
Na mlimkuta katika mazingira gani ya kifo chake?
Tulikuta, yani nilivyofika pale eneo nilikuta amelala kifudifudi kwa tumbo hivi. Nikamtizama, mimi sikumfahamu. Sawa bana, nikarudi nikaja hapa nyumbani. Then nikapigiwa simu, hebu njoo tusaidie kutambua huu mwili. Nikasema, sana bibi katambue mwili, ina maana mimi nafahamu watu kuliko viongozi wa mtaa. Balozi akaniambia usifanye hivyo, wewe njoo tu. Kwenda pale sasa, nikakuta askari amekuja. Akaniambia, mzee, tusaidie kutambua huu mwili. Nikamwambia, mheshimiwa, nimeshafika hapa, nimeshindwa kutambua kwa sababu amelala kwa tumbo, uso uko chini. Labda nione uso wake ndio naweza labda naweza nikatambua. Akaniuliza tumgeuze, nikamwambia yes, geuza. Kugeuza ndio nikakuta ni kijana wangu. Basi.
Mwili wake ulikuwa katika hali gani?
Kwanza alikuwa amevuliwa nguo zote. Alafu amechomwa chomwa visu. Hapa ameumia, sijui kama walikata au walifanyaje. Huku amechomwa chomwa na vitu vyenye ncha kali. Na kwa taarifa zaidi, kwa kuwa mimi baada ya kuona lile tukio, kuona ni kijana wangu, fahamu ziliniisha kabisa, ikabidi niondoke. Waliokaa pale mpaka mwisho wanasema macho yalikuwa yametobolewa na hapa alikuwa amegongwa msumari. Ila mimi kweli hivyo sikuviona.
Kwa hivi sasa nini ambacho kinachoendelea?
Tunasubiri polisi waendelee na upelelezi. Yuko mochwari huko. Tunafanya mpango wafanyie postmortem ili tuweze kuzika, na polisi waendelee na mambo yao.
Ikitokea labda mnataka kumpumzisha, mtampumzisha wapi?
Nilikuwa napenda sana iwe Alhamisi. Hapo Kiserian.
Alikuwa ni mtoto wako wangapi?
Wa pili
Watoto wangapi?
katika watoto watano.
Na hao wengine wapo?
Wapo, wako kwenye mashule zao.
Kwa jumla alikuwa ni kijana wa namna gani kwako?
Ni kijana ambaye nampenda tu kama watoto. Unajua watoto wako lazima wapende. Tunaishi tu, ndio maana hata nikampa eneo lake. Katika watoto wangu yeye ni wa pili, lakini yeye nimeshampa shamba. Bwana, hili ni la kwako. Na ndiko alikuwa anaishi na ndiko alikuwa anaenda siku hii.
Pole sana.
Nashukuru bwana.
Pengine una neno gani labda kwa jeshi la polisi, wananchi kiujumla kutokana na tukio hili?
Nilikuwa naomba jeshi la polisi na wananchi wanisaidie hata kufanya uchunguzi ili tuweze kupata hata dalili kwamba nini kilitokea. Sababu yule kijana hakuwa mgovi. Kweli anakunywa pombe, lakini sio mgovi wala haibi kitu cha mtu. Ni kijana ambaye ni muoga muoga sana yani. Hata ikitokea, hata mimi nikimgombesha ni muoga sana. Kwa hiyo sijui kwa nini wamemfanyia hivyo.
Ni rafiki kwenye kazi. Yeye ni fundi. Sawa? Yaani yeye ni fundi, akipata kazi ya ufundi nafanya naye. Ananitafuta mimi. Nikuwa msaidizi wake. Sawa? Na juzi ni ukweli naongea mbele ya Mungu Kristo aliye hai. Juzi Yanga walikuwa wanacheza. Yes. Wakanikuta niko kwa Manji, wewe unajua? Kwa Manji. Alikuwa na YT, jamaa mmoja hivi tunamuitaga YT, jina la mtaani lakini ila jina lake halisi ni Azizi. Sawa. Baada ya hapo nikawaambia mimi kama mimi nikamwambia si mimi naondoka.
Mpira umeshaisha, mimi naondoka. Wakaniambia hivi, asi hatuwezi kukuacha. Nikamwambia sawa, malizeni kinywaji chenu. Wakanywa kwenye kubwa. Sawa. Tukaja mpaka hapa. Hapa tukakuta ilikuwa saa 1, saa 2 kasoro hivi. Tukaja mpaka hapa tukakuta hata babake hajafunga hapa. Walipoagiza hiyo pombe kali Diamond, nikamwambia yule YT kwamba si mimi siwezi pombe kali tena. Yule akanipa 1000. Akaambia wewe nenda kanywe. Sawa? Kanywe zile za kwako, mimi nakunywaga banana. Yaani yeye ni kwamba cha kwanza labda niseme tu kwamba hata tukiwa tunajenga, hata kama mama tajiri hajaja, engineer akisema hajapewa hela, ndio alikuwa hivyo. Engineer akisema kwamba leo sina hela, ndio alikuwa hivyo. Sawa? Alafu alikuwa tayari kusamehe kwamba si mimi hela yetu tuwafanyia kazi jana sijape basi. Ila mara ya mwisho, unajua mimi niko tayari hapa hata kama ni polisi. Mara ya mwisho hapa niliwaaga, nikamwambia si hii pombe kali mimi sinywi, sitaki tena. Babake ndio alikuwa anahudumia hapa mzee kule. Nikamwambia ase mimi sinywi pombe, sinywi pombe kali tena, maana yule YT alishakunywa, alishanunua kwenye kubwa kule kule juu. Siku kwanza yeye alinikuta mimi nimekaa na fundi mmoja hivi, ni mzee, na rafiki yangu mwingine ambaye anaitwa Asumani, tumetaga Chiri jina la utani na yeye. Alivyokuja kumbe walikuwa wamechana from nowhere, yani kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo yule alivyokuja akaniambia unakunywa nini? Nikamwambia mimi si banana tu. Akanipa 10,000. Sasa yule katika ile 10,000 yule anayeuza akawa hana nini, hana chenchi. Basi mwenye hela akaamua kwamba nilete kwenye kubwa. Sawa. Baadaye nafsi yangu yani nikamwambia si mimi sinakaa mbali. Mimi naondoka. Mimi nafanyaje? Naondoka. Haya. Taarifa za msiba nilizipata nikiwa kwa mama wawili nakula chapati. Mjumbe wa mtaule. Nilienda kula chapati, nilikuwa nimetoka kazini. Tena nguo hii nilikuwa nimetoka kazini. Nikiwa tena hiyo taarifa alipa mama Gilo. Hii taarifa iliniuma hivi baada ya mimi kwamba yule dada ambaye ni mama Gilo aliposema kwamba kuna mtu ameuawa kule, nikamwambia sasa mimi niko kwenye kazi ya watu jamani. Yule mama akaniambia sisi tuende tukamwangalie. Nikamwambia sawa, lakini nitaondoka. Naam. Sijajua ni nani. Baada ya kujua nilimkuta mwenyekiti na askari pale.